Hani switi, mpenzi, amka twende kuzimu.
Maisha kwa maisha gani?
Mke wangu, mbona hujanitunzia chakula sasa maana yake nini?
Sio sema badilisha maisha, badilisha maisha ndio eti chakula humo ndani.
Ah, unaboa bwana wewe bwana. Kila siku nakwambia bwana nakupa hela unaenda kununua rosheni. Kila siku rosheni, kila siku rosheni. Ulikuwa mweusi kama pua ya mbwa. Alafu bado unaanza kunidharau mimi.
Umesema unabadilisha maisha. Badilisha maisha kije chakula humo ndani kijewe.
Ah, unachanganya.
Ah, usinisumbue huku.
Useni. Useni. Amenikimbia ni. Hey, hey, hey. Ina maana toka jana nimekimbia kwenye ile kaburi, nimetokea huku. Hapa ni wapi hapa?
Akaya.
Unanishangaa? Umefanya kosa kubwa sana kulala kwenye hilo kaburi, na mganga uliokuwa unamtegemea kashakufa.
Mke wangu. Akaya. Mke wangu mama, we nani we jamu we nani mke wangu? Nani wewe? Mke wewe. Shikamoo mke wangu, nani za asubuhi mke wangu. Salama tu za nyumbani. Mke wangu mke wangu huyo.
Yaani kelele hizo zote unaweza ukaniambia kwamba umelala wapi? Hivi mwanaume mbona yaani tabia ya kulala nje umeanza lini wewe mwanaume wewe? Ulikuwa wapi mpaka muda huu umelala huko? Hujui kama mke wako huko nimelala na nani? Hivi una akili unajielewa kweli wewe mwanaume? Wanaume wenzio wanapigizana huko kelele na majukumu. Wewe kila siku unapigizana kelele humu ndani bila chochote kile. Hivi unajielewa kweli?
Mke wangu, imejitokea tatizo moja hapa. Jana sasa rafiki yangu, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Jeneza. Sasa rafiki yangu Jeneza sasa aliniambia ulashokere. Hata hivyo naambia ulashokere. Nikasema ngoja nifanyeje? Anionjeshe pombe kidogo. Nikamwambia pombe hizi ni tamu za kienyeji. Akasema eh, akaniambia tena ulashokere. Nikanywa pombe we, nikanywa pombe we. Si nikalewa, nikazidiwa. Hata nilivyozidiwa nikapigia simu kwamba Chozi Raida amevamiwa. Hasa amevamiwa na Omar again. Ameibiwa nini? Ameibiwa simu. Nikanywa pombe ndo nikasinzia hapo hapo. Ninakuja kuzinduka mke wangu, kumbe ni asubuhi.
Ndio maana nimekuja hapa kimya kimya, mke wangu. Nisamehe tu, usitolewa tena.
Tangia lini wewe unakunywa pombe? Tangia lini umeanza kunywa pombe wewe?
Nimeanza jana.
Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Unaona mimi mpumbavu, yaani unaniona kama vile sina akili eti nilienda kwa rafiki yangu. Wewe tabia ya kulala nje umeanza lini wewe? Hivi mwanaume mbona hupendi kujiongeza wewe? Mbona unapenda kelele kila siku humu ndani? Yaani wanaume wenzio wanapigizana kelele na majukumu. Wewe dume zima kelele humu ndani. Shida nini lakini wewe mwanaume? Au tu unataka kunipanda kichwani, si ndio? Yaani umeanza umalaya, uniletee mimi huko mingono ngono huko miugonjwa ya zinaa ndio unapata furaha, si ndio? Yaani kuna nani wewe mwanaume unanichukuliaje mimi, unanichukuliaje wewe mpuzi? Sasa sijawahi kuonyesha upande wangu wa pili hata siku moja. Na leo ndio utanitambua mwanaume mpuzi. Mpuzi wewe, njoo hapa. Kuja hapa. Wewe.
Bwana safi ndugu yangu. Bwana, bwana Chambuzi. Vipi habari ndugu yangu? Yaani hapa ndo nimefika nyumbani sasa hivi, hapa nimetoka darasa kwa watoto kuwafundisha madrasa ndugu yangu. Unaona hata begi sijaweka. Ndo nimefika sasa hivi muda huu. Bwana sawa. Bwana Chambuzi, karibu sana ndugu yangu. Mimi ndo natoka darasa kufundisha watoto. Ndo nimefika muda huu unavyoona hapa ndo nimefika. Vipi ndugu yangu?
Shemeji wapi?
Si unajua wanawake ndugu yangu wameingia kwenye masuala yao, wameenda kuemeemea huko, wameenda masokoni. Ndo na mimi nimefika hapa sijawakuta.
Okay. Sasa bwana Alikasusu, nimekuja hapa kwako. Bwana, kuna magumu yamenitokea na magumu haya yamenitokea makubwa mno. Bwana, kuna siku bwana nilijichanganya na mimi nikasema nataka utajiri, huu utajiri nikasema lazima niupate. Nikaenda kwa kiganga kimoja, si kiganga gani, nikaenda kwa mganga. Akaenda kuniambia tafuta kaburi la mwanamke leo ziko baada ya siku kadhaa. Sasa nimeenda kuitafuta, akaniambia usiku ukifika nenda kalale.
Ala.
Sasa nimeenda kulala hapo hapo kwenye hilo kaburi, nimefika mara mkono wa yule binti si hujanishika pale.
Ala. Wewe.
Bwana, nimekimbia. Jana nimejikuta nipo nimelala si kwenye poli gani kule tu ulipokuwa unapenda kulimia kasisu pale. Nimekuja kushangaa na kuja kuona tukio kubwa. Anatokea binti mmoja ananiambia kwamba eti hiyo bado tu.